Tobias, una tatizo gani eh? Yaani unajua hapa nilipo, yani nimekasirishwa sana. Huyu Mr. Wilfred nadhani kuna kitu cha ujinga sana ambacho anachonifanyia, kwa sababu yani anataka kunitizama kama vile mimi, yani yeye ni remote, mimi ni TV. Anataka kunipeleka vile anavyotaka yeye eh? Mr. Wilfred hata afikiri vizuri kwamba mambo ambayo anayafanya sio ya mtu mzima. Unawezaje kutaka kumpeleka mwanaume mwenzako kama vile wewe ni remote eh? Unataka sasa uipeleke vile unavyotaka wewe. Yaani amenikasirisha huyu Wilfred na amenifanya niweze kutia nguvu na juhudi zaidi katika lile suala langu. Unaweza ukakuta hata yeye ni mhusika mkuu. Kwa sababu gani? Kwa nini tokea kipindi kile amekuwa akiniganda, hataki hata kukaa mbali na mimi? Ni rafiki, ni rafiki, na akubali ni rafiki. Hutaki kumpa hata mtu nafasi ya kuweza kufikiria. Ukweli bosi, hata mimi nimelifikiria hilo na nimeona kuna kitu huyu mzee anachokificha. Lakini pia bosi, kuna kitu ambacho mimi nimesikia mke wangu amekuja hapa ofisini na kunieleza, nikaona sio vibaya nisubiri kwanza watu wamalize kazi niweze kukwambia. Bosi, mke wangu ameambiwa kuna msichana amekuja nyumbani kwetu akisema kwamba mke wa huyu Wilfred anataka kuniua kwa sababu nimekuwa karibu na wewe, na wanadhani labda kuna mipango ambayo tunaifanya ambayo imemwondoa mume wake. Bosi, mimi nadhani hapa kuna changamoto, inabidi tuongeze ulinzi zaidi ili asiweze kufanya kitu chochote. Halafu bosi, kitu kingine ni kwamba huyu mwanamke anaweza akaamua kufanya jambo lolote kwa sababu ana roho mbaya sana. Unakumbuka nilishakuelezeaga. Lakini pia nataka tukutane na huyo msichana ambaye amezungumza hivi ili atueleze vizuri zaidi. Huyu Wilfred anijui vizuri. Nimekuwa nikimpa kila kitu katika maisha yangu yote. Nimempatia kazi, nimempatia nyumba anayoishi ni nyumba yangu, na nimempa kila kitu. Alafu sasa hivi anataka kuleta ujinga. Ina maana kama anataka kukuzuru wewe ni kwa sababu gani? Kwa nini anataka kuwa karibu na mimi? Ni nini ambacho anakificha? You are right. Kuna kitu huyu Wilfred ambacho sicho cha kawaida. Sikiliza nikwambie Tobias, nataka kukutana na huyo binti, na wala sio kesho, ni leo hii. Nataka umwambie mke wako aweze kunitafutia huyo binti niweze kuzungumza naye, ili tuweze kupata hizo information zote, tuweze kumweka huyu bwana Wilfred sehemu anayotakiwa, na hatoamini kitu nitakachomfanya, hatosahau katika maisha yake, kwa sababu nitamnyang'anya kila kitu changu ambacho yuko nacho. Yeye ana copy tu, mimi nina original ya Bosi, nakuelewa hilo unalolizungumza, lakini hatuwezi kupata suluhisho kwa wewe kupaniki namna hii. Unajua, utakapompanikia ndipo atakapojua kwamba sisi kuna kitu ambacho tunakifahamu, na ndipo vita itakuwa kubwa zaidi. Lakini sikiliza nikwambie bosi, unaweza ukamgeuza adui yako mjinga na asijue chochote ambacho unachokipangilia. Wewe endelea kuzungumza naye vile anavyotaka. Alafu kitu kingine bosi, huku tukiwa tunaendelea kutafuta zile taarifa tunazozitaka, na tukishapata hizo taarifa tunaweza kuanzia pale ambapo tutakuwa tumeishia. Lakini sasa hivi kwa hasira uliokuwa nayo, lazima tu atajua hapa mambo sio sahihi, na ataanza kupanga mipango mingine ambayo haitokuwa mizuri. Unajua, kama mtu amekupangia mipango mibaya, ina maana ataendelea tu kupanga mipango mibaya. Lakini kama utajipanga na kuwa
Unaondoka sasa hivi? Kwani umemaliza kazi wewe eh? Eti mbona juisi yangu hujanitengenezea alafu unaondoka? Unaondokaje? Hebu nenda katengeneze juisi bwana. Sio kila wakati niwe nakwambia. Unatakiwa ujiongeze mambo mengine. Umesikia? Baba yangu amekuweka hapa unakaa bure. Hulipi kitu chochote. Unakaa bure. Eh? Mnafikiri mmekuja vacation hapa wewe na mume wako? Hapa mmekuja kufanya kazi kwa kile ambacho mlichokipewa. Na unatakiwa unihudumie mimi kama mtoto wake. Na unaona hakuna mtoto mwingine yoyote hapa zaidi yangu. Nadhani umenielewa hilo. Mtoto wa mfalme anatakiwa kuhudumiwa kifalme. Shangazi yangu kumwona? Hmm? Ama unataka shangazi yangu ndo akaingia sasa aanze kuhangaika wakati wewe upo? Ah, eti wewe, nyumba ya bibi yako hii. Hebu fanya zile kazi ulizoambiwa bwana, usitake tukosane.
Nadhani hata wewe una mikono ya kuweza kufanya hizo kazi unazozitaka na unazozisema. Sio lazima mimi niingie nikafanye kazi ambazo unazo za kwako wewe. Sikiliza nikwambie binti, najua ya kwamba hapa ni kwa baba yako na najua baba yako kwamba ametusaidia, lakini hiyo isiwe sababu ya kuninyanyasa, kwa sababu sito kaa hata mara moja niweze kumsikiliza mtu yoyote namna ambavyo ananinyanyasa na kunitupia maneno. Ni kweli tumekuja, tumepewa, hatukumwomba baba yako, alitupatia mwenyewe kwa upendo, lakini wale watu ambao wanamzunguka baba yako ni kama mashetani. Baba yako ana upendo mwingi sana, lakini watu ambao mko naye ni kama mashetani. Mnajaribu kila namna, yani mweze kutuondoa. Na nikwambie tu, hapa si banduki. Juisi utatengeneza mwenyewe ama huyo shangazi yako. Wewe mwanamke unanijibu mimi hivyo? Yaani unatoa maneno yako na kunijibu mimi hivyo? Hey, unamjibu mtoto wa bosi wako namna hiyo? Ama kweli mumeo kakupa kiburi, kakwambia sasa mmeshapata mjengo mahali pakuja kufanya mambo yenu vile mnavyotaka, eh? Umeota mapembe sasa, umekaribishwa mjini. Hey, dunia ina vituko vingi. Dunia ina vituko vingi jamani, watu wanajisahau, binadamu wanajisahau. Sikujua kama binadamu wanajisahau kiasi hiki, eh? Unasemaje ati? Hey, jamani, mimi Mira ndo unanijibu hivyo? Kwa taarifa yako, hata kale kapesa kadogo ambako baba anakoachia pale hamtopata hata senti 5. Kuanzia sasa hivi mjue namna gani ya kujitegemea. Washenzi wakubwa nyinyi, mmekaa huko mnajazana ujinga tu na mume wako, mmetawala kambi, mmeizoea kambi. Taona unaweza ukaamua chochote unachoamua, kwa sababu hata siogopi tena. Kiukweli hakuna kitu chochote ambacho naogopa. Hata kama ikitokea tukafukuzwa, bado tutaendelea kuishi, hatutokufa. Tutapigana na maisha vile tunavyopigana. Shida yangu ni kwamba wewe ukipoteza kila kitu, utaweza kusimama kwa miguu yako miwili? Mjinga mkubwa wewe.
Hivi wewe ulinipeleka nyumba ambayo ni makumbusho, hakuna kitu chochote. Hivi unanifikiri mimi Hilda ni mjinga sana? Hivi nikuulize, nilikupa kazi na nikakupatia pesa yako, sikukaa na hata shilingi 100 yako. Kwa nini uliamua kunidanganya? Uliniona mimi kama mtoto? Uliniona kama unaweza kucheza na akili zangu? Nilikwambia namtaka yule msichana, sikukwambia nataka niende nyumba ambayo haina kitu chochote. Nimeenda, nimeingia, nimekagua, hakuna mtu yoyote. Ha? Unataka kunitafutia mimi matatizo? Mimi tatizo langu liko na yule msichana. Nadhani unalijua hilo, na nilikukwambia mwanzoni kabisa. Naomba ile pesa yangu uliochukua, kwa sababu ulichukua pesa yangu ambayo hukuifanyia kazi. Ulijidai kama vile yani kila kitu umemaliza, kumbe hamna kitu chochote ambacho umemaliza bwana. Ni ujinga na upumbavu mtupu, ujinga, upuuzi, ng'ombe maji wewe. Ina maana akwepo? Mimi nilimwona kule na nikafanya kile kitu ambacho uliniambia mimi nifanye. Tulikubaliana na tayari ulishanilipa changu. Sasa unatakaje tena nikupe kitu ambacho tayari ulishanilipa? Eti sikiliza nikwambie we mama, usinzingue eti. Usinzingue mama, nitakulipua kama kitu gani? Unafikiri mimi naweza nikakupeleka nyumba ya uongo? Unafikiri mimi ni kama kicha au mwenda wazimu? Wamekucheza cheza wewe, wamekucheza chezo, mjinga mwenyewe. Tena hata siku moja usinitukane. Unjui vizuri wewe mikakati yangu. Nakwambia wewe mama, nitakuja kukupoteza wewe. Ha? Mwangalie boya huyu. Yaani hapo umenyea kambi, nakwambia pesa irudi wala kitu gani. Ukitaka nenda polisi, halafu tuone nani atakuwa zaidi. Mjinga nini we mama? Yaani mimi nimekupeleka, nimeenda, nimetafuta, nimenini, afu sasa hivi unataka kunipa pesa yangu. Ipi? Ulizaa wewe? Ah,